Mother.
Tusomee hapo, tusomee hapo.
Read for us. Read for us.
Mateso yanaletwa na kule kukosa heshima kwa mzazi, na kule kukaa kinyume na ya mzazi.
All the sufferings come because you don't honor your parents, because you don't do accordingly.
Maana Mungu ndiye aliyesema huyu ni baba, huyu ni mama, msikilize, mheshimu, mtii.
Because God said, this is your father, this is your mother. Listen, honor, respect.
Soma.
Read for us.
Kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, honor thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Kifungu hiki kikisomwa, wengi hutafuta nilitukana vipi.
When this verse is read, so many seek where they insulted.
Sikumuita mama mjinga, sikumuita mama mpumbavu, sikumuita mama hana maana.
It's not insulting your father or abusing your parents. You didn't call your mother any names.
Nilimtukanaje?
How did I insult?
Matusi ni haya, yale anayekuonya, yale anayekutakia, yale anayekuambia, hukuyashika wala hukuyatambua wala hukuyatia maanani.
These are the insults. Whatever she wants you, whatever they want for you, whatever they tell you, you didn't do them, you didn't do them, you didn't even take keen.
Hayo ndiyo matusi.
These are the insults.
Amen, hayo ndiyo matusi.
Amen. These are the insults.
Basi tulipoenda Taita, nilikaa na mama yule.
So when we went back to Taita, I stayed with my mother.
Hawezi kukaa karibu na moto, roho inaenda mbio sana, hawezi kujishughulisha na lolote.
She couldn't stay near their fire. Her heart was beating very fast. She couldn't do anything.
Kwa kuukata huo ushuhuda, siku moja asubuhi kapika chai nikatia kwa thermos,
Just cutting short of the testimony. One morning, I prepared tea and put it in the thermos.
kabandika maji nikapeleka bafu,
I put some hot water and took it to the washroom.
nikaenda kwa rumu ya mama kumwamsha aende kuoga aje anywe chai.
So I went to my mother's room to wake her up so that she can go and shower and come take breakfast.
Nikafika pale nikamwita mama, mama, mama.
So I got there. I called her mother, mother.
Alikuwa katika usingizi mzito.
She was really sleepy.
Akaitikia.
Then she answered.
Nikamwambia amuka uende uoge, kumekucha kitambo, ende uoge uje unywe chai.
I told her, wake up, you go shower. It's now dawn. Go and take a shower, then come take breakfast.
Basi mama ile alitoka kwa lile tandiko, aliamka pale kitandani akaketi.
So my mother got out of the bed and got out of the bed and she sat.
Alipoketi nikaona lile tumbo haliko,
When she sat, I saw that the tummy was no longer there and she didn't even realize it.
kumbe yeye mwenyewe hajui. Nikamuuliza, mama, ulitoa nini usiku?
So I asked her, Mama, what happened to you? She asked me, what did I get out?
Akaniuliza, kutoa nini? Nikamwambia tumbo haliko, ile mimba haiko tena.
I told her the tummy is no longer there. The fibroids are no longer there.
Mama akajiangalia akakuta kweli hakuna.
And my mother looked at herself and she saw that the tummy is no longer there.
Amen.
Amen.
Akaondoa ile blanketi, maana kulikuwa na blanketi kubwa kwa sababu ya baridi ya kwetu.
And she rose the blanket because she had covered herself with a blanket.
Akaiinua angalie kama alivuja kitu gani.
When she took it out to look at herself if she had bled, but she didn't see anything.
Mama hakuona kitu. Mama yangu akaanza kurukia Mungu wa missionary, akasema nimepona, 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 vile nilivyoambiwa vimetimia maishani mwangu.
My mother began jumping, saying that she's healed in the name of Jesus, the way I was told, just as the is.
Mama akaenda akaoga,
And my mother went to take a shower, and she went and took breakfast.
akaenda akanywa chai, akasema mwanangu aenda wapi?
And she asked me, my daughter, where are you going?
Kamwambia naenda shambani.
I told her I'm going to the farm.
Asema hata kama sitaenda kulima twaenda sote.
She said, we are going together.
Mzazi wangu akapona, na ndiyo sasa tukakita mizizi kwa Mungu huyo wa missionary hata leo.
And my mother was well. And that's how we took our roots in the God of missionary till to date.
Amen.
Amen.